Jana vile Gachagua alisema ati kuna PS wa Ruto mwenye alifika class 6, wase wana speculate ati inaweza kuwa ni Farouk, na kama ni yeye basi si inaweza kuwa basi huyo mzee ni mnoma, na in terms of kukua right man mwenye kila mtu anaweza kuwa na yeye juu hiyo bazenga anajua kusafisha rada mazee. Sasa unasikia kuna day fulani yenye Kindiki akiwa sides fulani na Ruto, Kindiki alikuwa tu anaimba ni kama ako shughuli zake, then Ruto alikuwa anaimba ile design, so unajua tu Ruto zake ile vile anapenda kuimba. Bundles tunashika hapa bingwa kwa Agent Pablo, unaweza nunua hata na kwa jazi ya pesa yoyote. Angalia posta vizuri, kuna ofa zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unabuy. In case kuna ngori, text hiyo namba iko kwa posta, but zina come automatic ukishabuy. Sasa unasikia, unajua sisi na sisi tulikuwa tunadhania tu amekosana juu ile time ati kidogo ati inaweza kuwa ni kama alipigwa kibare na Farouk hizo mastori. Then sa Farouk akakuja akamsukumanga ile ingie saa kwa rhythm sasa. Na ujue sasa hiyo kumsukuma ilikuwa explanation ilikuwa ati hafai kuportray hiyo bad picture ile. Sisi tukiangalia tunafaa tujue vitu ziko poa, like hatufai kujua hapo hivyo nyuma kuna mambo. Na pia sasa unacheki ikikam kwa mtu kama Gachagua. Sasa Gachagua anasema kuna hiyo event yenye walikuwa side za Kitale wakiwa na Onyonka na Gachagua na watu wengine wengi. Sasa Onyonka akaamka akapiga serikali sana ikikam kwa mambo ya housing, ako zile za si mradi poa ni mradi mbaya. Like hiyo unajua Onyonka vile huanga anabonga kuchoma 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 kuchoma. Sasa vile Gachagua aliamka kubonga, sasa Gachagua yeye hata anasema hakuanga na noda tu hiyo time bado alikuwa mboka. Sasa vile Gachagua aliamka kubonga, yeye hata hakurespond kitu kaa hiyo, although anasema ati kulingana yeye anasema haikuwa poa. Although sasa hapo Gachagua pia unajua watu wote ni wakora, so huwezi jua kama anaongea ukweli. Ati si ungebonga tu kama bado achana naye ati sasa hakuwa anataka kulose mboka, although mambo yake iliisha. Sasa ati after kuingia maeria hiyo majioni, akiwa tu pale wa Munyoro anasikia tu tenje ala, ati sasa huyo mtu wa class 6 ndiye anampigia sasa mwenye reportedly wasa anasema ni Farouk, kumwambia we rada, wewe mbona hautetei gava, mbona wewe unachoma? Like tunaona reason nasema Farouk ni msemfiti wa kukufanyia mboka ni juu anataka kusafisha rada. Juu anamwambia like wewe unaongeanga, wewe ni DP na unafaa kuongea mwisho kwa event kwa sababu wewe unafaa kucorrect zile vitu zote zenye zimekuwa zikisemwa zile mbaya mbaya. Kazi yako ni kukaa usafishe rada, kusikia ati na mtu mwenye amesema yeye ama yeye ama yeye, like event kisha. Na ndio maana unaonanga Ruto huanga anazoza kwa ma events juu yeye mtabonga mbonge mbonge. Uliona kama vile alizima Salasya. Salasya alipata chance kwa Mumias, akabonga akabonga akabonga, akaenda akakaa chini. Then saa Ruto akakama akamaliza. Na Ruto sasa unajua akishamaliza event imeisha, so huwezi mjibu place ingine. So Ruto inabaki amecarry the day. Juu sasa ukimjibu place ingine moto ishaisha. Unajua ile yenye inabamba ni kujibu msee kwa hiyo audience hapo hapo. Si ati kumjibu kwa platform ingine ama mnamalizana unaanza kumwandikia X. Farouk ni mtu wa kusafisha rada. Hiyo tu ndio aspect yenye inaweza kuwa ni poa na yeye.